Sheikh Hafedh Al-Sawwafi, tukianza na mtiririko wa maswali ya kipindi chetu, sijui Uislamu hasa tukizungumzia Qur'ani na Sunna iliyosahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inalizungumzaje swala zima la mezani?
Mizani kwa hakika, tukija ndani ya Qur'ani tukufu
Naam.
hatukutii matendo ya mja ya kufungwa na mizani.
Ndio, ndio, ndio.
Hakuna aya hata moja wala sehemu hata moja iliyofunga matendo ya mja na mizani akhira, bali aya zote zimekuja kwa sighatul jamaa, sigha ya ujumla, mawazini.
Ndio, ndio, ndio. Allahu akbar. Ndio. Naam.
Imekuja kama ilivyokuja katika surati Al-Mu'minun, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun,
Naam. Allahu akbar.
waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum
Naam.
fi jahannama khalidun.
La ilaha illa anta.
Kwa maana hiyo mizani nyingi, sio mizani moja.
Naam.
Hivi ndivyo dalili za Qur'ani zinavyotueleza. Kwa maana kwanza ile fikra ya kuja mja siku ya Kiyama yakalinganishwa kwa kushindanishwa mema na mabaya, mezani ya dunia upande mmoja mema, upande mmoja mabaya.
Kama mezani za dunia.
Hii fikra kiuhakika tukiiweka katika bustani ya Qur'ani haikubaliki, haikubaliki.
Naam. Kivipi Sheikh?
Kwa vipi haikubaliki? Kwa sababu Allah mtukufu kwanza ametueleza mawazinuhu, mezani zake,
Ndio, ndio, ndio.
hakusema mizanuhu.
Wanadau almawazin alqista
Wanadau almawazina alqista, na tutaweka mezani nyingi adilifu, zimesifiwa kwamba ni adilifu, liyaumi alqiyama, kwa ajili ya siku ya Kiyama.
اليوم. Ndio. Naam. Ndio.
Wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama
Fala tudhlamu nafsun.
fala tudhlamu nafsun shay'a, haitudhulumiwa nafsi chochote kile.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa maana hizi mizani ni nyingi, sio mizani moja.
Ndio, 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 ndio.
Na halafu mizani hizi hizi ndizo ambazo ima zitakuwa nzito au zitakuwa nyepesi. Faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mezani zake zitakuwa nzito, inakabiliana nini? Waman khaffat mawazinuhu, yule ambaye mezani zake, huyu huyu mhusika.
Mawazin. Naam. Naam.
Kwa mezani ni mezani zake, kila mmoja anakuwa na mezani zake. Mezani zake ni zipi hizo ambazo zitakuwa nzito na zitakuwa nyepesi?
Ni zipi?
Ni mezani za matendo mema, matendo mema peke yake. Matendo mabaya hayawekwi katika mizani.
Katika mizani.
Atakayezongwa na matendo mabaya, atakayezongwa na matendo mabaya siku ya Kiyama, huyo amehasirika
Unataka kumwambia mtazamaji ya kwamba ni mambo mema au matendo mema tu ndiyo yanapimwa siku ya Kiyama.
peke yake.
Naam.
Matendo mema peke yake.
Ndio, na ndiyo yanayoupa uzito mezani.
Kila tendo lina mizani yake, kila tendo lina mizani yake kwa mujibu lilivyotekelezwa.
Ndio. Na mezani yake.
Allah mtukufu anataka tendo lililofanywa ikhlas ndani yake, lililoboreshwa ndani yake, lililowekwa sawa ndani yake.
Ikhlas ndani yake, lililoletwa sawa.
Hataki wingi.
Ndio.
Anachokitaka ni ubora wa ibada.
Linabluwakum ayyukum ahsanu wa lam yaqul aktharukum.
Ahsanu amala wala yakul aktharukum amala.
Akhlis Allah yakfika al-amal al-qalil.
Kwa maana hiyo kila tendo, wewe mja unakuja siku ya Kiyama umetoa sadaka, umetoa sadaka, baadaye umekwenda pembeni umemsimanga uliyempa sadaka. Siku ya Kiyama linaletwa tendo lako hili hapa, lakini litendo wewe liliingiwa na kusimanga ndani yake, mezani yake imekuwa nyepesi pembeni kule.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Umekwenda kuswali lakini umeingiza ria ndani yake, ili tendo umeletea umelifanya zuri,
Riyaan. Likionekana watu liko sawa kabisa,
lakini siku ya Kiyama linaletwa hili tendo limeingiwa na ria.
linaporomoshwa.
Kila sala, kila tendo mja analolisema, analolifanya, ikiwa ni neno amelisema, ikiwa ni kitendo amefanya, ikiwa ni itikadi ameitakidi,
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi a'yun wa ma tukhfi as-sudur.
Ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur.
Allahu akbar.
Allah mtukufu anajua yanayokhiniwa na macho. Yanayokhiniwa na macho, unaangalia kitu wewe dhana yako, nia yako ni mbaya.
Unayemtazama anakuamini kwa macho yako yana nia safi, kumbe moyoni umeficha kibaya. Allah, la ilaha illa anta subhanak.
Anajua Allah mtukufu. Wama tukhfi suduru, na yale ambayo nyoyo vifua imeyaficha.
Allahu akbar.
Imeficha. Ya Allah mtukufu anajua yote. Kama hakifichiki kitu mbele ya Allah mtukufu.
Ndio.
Hakifichiki kitu mbele ya Allah mtukufu. Luqman alayhi salam alipokuwa anamuhusia mtoto wake, anamwambia ya bunayya innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allahu inna Allaha latifun khabir.
Naam.
Hakika yalivyo hasa iwe tembe ya khardal, na hii ni mithali kwa Waarabu, kitu kilichokuwa cha chini kabisa, kidogo kabisa, kama tembe ya vumbi au zaidi ya hapo, kiwe ndani ya mwamba sakhra, ndani ya mwamba, jiwe nondo lile ndani huko, kiweko huko, au kiwe ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, Allah mtukufu atakileta siku ya Kiyama.
Naam. Dogo kabisa. Naam. Naam. Ndio. Allahu akbar.
Hakifichiki kitu mbele ya Allah mtukufu.
Faman ya'mal mithqala dharra.
Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Hii ni katika ruya, katika kuona mja aliyoyatenda, atayaona, atayaona mema, atayaona na mabaya atayaona, mema atayaona na mabaya atayaona.
Naam. Allahu akbar.
Kwa maana hiyo, tukija katika masuala mizani, kitakachopimwa ni matendo mema peke yake.
Unataka kumwambia mtazamaji aielewe vipi mizani kwa mujibu wa itikadi ya Qur'ani?
Mimi namwambia aelewe mizani kwamba ni kipimo cha kila jema analolifanya
Moja moja.
moja moja. Kila jema analolifanya lina mizani yake, na thawabu yake jema hilo ni kwa mujibu wa lilivyoboreshwa
Allahu akbar. Katika kila pande, utekelezaji, nia yake, utakasaji wake, ikhlasi yake na elimu yake juu.
katika kila upande, na elimu yake, na elimu yake pia, kulijua yote yanaangaliwa.
Allahu akbar.
Na zaidi Allah mtukufu anaangalia moyo wako. Anatuambia Allah mtukufu, illa man ata Allah biqalbin salimin, isipokuwa yule ambaye amemjia Allah mtukufu na moyo uliosalimika, salim min alkibri, uliosalimika na kiburi, uliosalimika na hasadi.
Naam. Walhiqdi walhasadi.
Hizo ni hizo.
Afat alqalb.